Habari za asubuhi, assalamu alaikum. Hii ni Big City Breakfast ya 92.5 Mjini FM, kwetu ni kwako. Mimi naitwa Evans Bukuku.
Frankie Kashonde.
Janeth Soka.
Niulize bwana, kipengele fulani amazing ambaye nakusaidia kifedha, kifinance, kiuchumi. Kikubwa ni kwamba inahusiana na hela na dondoo zinazotekelezeka. Tunasema asante sana PBZ Bank, bank ya watu, chaguo la watu, bila kusahau Pepsi, thirsty for more. That's right. Kama wewe una kiu yako fulani amazing, unajua kwamba mimi hapa nikipata Pepsi Big yenye ujazo wa mililita 600 alafu nikatuliza wazo nikanywa kidogo fundo chache and then sasa nikafanya maamuzi ya muhimu yanayohusiana na hela. Ai, well, Janet, leo bwana, dondoo ambazo zinahusiana na ishu za msongo wa
Kwa sababu ukiwa kwenye msongo wa mawazo akili yako inakuwa inawaza vitu vingi, unaweza ukapewa nafasi au ukiwa kazini usiperform katika kile kiwango ambacho tunategemea ukifanya. Kwa hiyo kwa sababu hiyo
Kwa unakuwa unproductive.
unakuwa unproductive au una produce kwa kiwango kidogo ambayo sasa siku hizi kwenye mambo ya ajira tukikuona ufanye vizuri tunaweza tukakutoa akaweka mtu mwingine kwa sababu uhitaji ni mkubwa sana.
KPI unashindwa kuachieve.
Ehe, kwa hiyo unaweza kujikuta unapoteza nafasi ya ajira ambayo inakusaidia wewe na familia yako muweze kuishi kwa sababu ya kushindwa tu kuhandle hizo changamoto ambazo Ehe.
Hata ile kuchelewa, kutokuwa na ushirikiano na wenzako.
Ehe. Lakini pia msongo wa mawazo unadumaza akili, unakufanya yani usifikirie vizuri. Maamuzi mengi unayafanya kwa kutumia hisia. Hasa hasa unafanya maamuzi ya leisure, vitu vya hamasa. Yani kwa mfano ukiwa na msongo wa mawazo unajisikia tu kale, ngoja nitoke niende sehemu fulani nikale, ngoja nifanye nini. Kwa hiyo unaweza kujikuta unaishi nje ya bajeti kwa sababu kwa kipindi kile unaongozwa na hisia katika kufanya maamuzi, ambapo tunasema mambo ya fedha hayana hisia, unatakiwa utumie akili.
Kuanzia sasa mchicha nini dagaa,
Ehe, leo labda leo nyama, kesho dagaa, mchicha. Lakini ukiwa na msongo wa mawazo kuku, samaki, vitu fulani hivi, unajikuta fedha ambayo itakiwa utumie kwa wiki mbili umetumia siku tatu.
Wengine wanaita stress eating.
Ehe.
Stress eating, yani unakula lakini eti unajifariji kwamba ya. Lakini unashangaa umechoma 200,000 ya nje wakati una wali maharage kabisa fresh kabisa ndani.